2 na dakika 43 tumemaliza Disemba na sasa hivi tupo 2025 na kwanza ndio imeanza na mbio zake zimeanza, ambapo kila mmoja anahitaji kufanya huu mwaka kuwa wa kipekee na kitofauti, yani wenye mafanikio. Unapokuwa unawaza upekee, basi huna baya kama ukiwaza mtandao wa Yas pamoja na huduma yao ya kifedha ya Mixx by Yas. Ndio maana wamekuletea button za ushindi, ambazo hizi button za ushindi maana yake ni kwamba kila unapobofya simu yako kwa matumizi ya kifurushi ama huduma za kifedha, basi Yas wanakuingiza moja kwa moja kwenye draw ya kila siku. Kuna draw ya kila wiki na ile ya kila mwezi ya kuweza kujishindia fedha taslim, smartphones na gari ambazo zote ni 0 kilomita. Tulizungumza wiki iliyopita Caesar, moja imeshaondoka ile, ilikwenda Manyara.
Ni Manyara.
Kwa hiyo ilobaki 0 kilomita nyingine ni moja ambayo inakusubiria wewe. Uhakika wa kwanza mwaka 2025 upo poa kabisa kama wewe ni mtumiaji wa mtandao wa Yas pamoja na Mixx by Yas.
Bana, nakumbusha kwa mara ya kwanza Pesa Fasta inaenda kufanya makubwa mwaka huu, hasa katika mwezi huu wa kwanza kwa kugawa shilingi 500,000 kila siku saa 2 usiku ili uweze kukamilisha kila kinachokuhusu Januari hii. Na kama hii haitoshi, tutakuwa na jackpot 2 kila wiki, yani kila Jumatano na Ijumaa saa 3 usiku, ambapo zitakuwa zinatoka shilingi milioni 5 5. Na pia unaweza kushinda mara 10 ya dau lako papo hapo kila ukicheza. Unachotakiwa kufanya ni kucheza tiketi angalau moja kila siku, na mwisho wa siku unaweza kuwa mshindi wa haya maokoto yote kutoka Pesa Fasta. Shika simu yako tucheze pamoja. Simple. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, bonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha namba 8 michezo ya kubahatisha, kisha namba 10, kisha namba 9, kisha fuata maelekezo. Kiasi cha kucheza ni shilingi 1000 tu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Pesa Fasta, ushindi papo hapo.
Team Lissu tunaye Gerva Lyenda kutoka Team Lissu ambaye alikuwa ni mtiania ya uwenyekiti Chadema kanda ya Pwani. Team Freeman Mbowe tunaye Lumola Steve kutoka Team Mbowe, kama ambavyo nimesema alikuwa mgombea jimbo la Bukeni. Sisi tunaangalia pande zote mbili leo katika kuelekea katika uchaguzi tarehe 21.
Na tulivyoanza tulianza kwa kuuliza mmerogwa. NPB ilikuwa inauliza mmerogwa nyote wawili. Wakasema wote, wakasema hatujarogwa. Tukauliza kuna marogo, wakasema hakuna marogo. Tukawauliza mnaona hii ni sawa? Wote wakasema sawa, si sawa. Lumola akasema si sawa kwa sababu kuna watu kwenye mchakato huu wanakiuka katiba, lakini Lyenda akasema si sawa kwa sababu kwenye mafahari hao wawili zinatengenezeka timu mbili. Yaani mpasuko ni kitu ambacho hakiepukiki.
Yes. Ambazo zinaweza zikagawa chama.
Na ndio homa ambayo mimi binafsi ninakuwa ninayo.
Unakuwa unaipata.
Kwa hiyo kwenye kuzungumza sasa, tukatokelezea kwenye Lumola aliposema kwamba Lyenda alishawahi kuposti kitu, tuhuma zinazotaja mpaka kiwango cha fedha, si ndio bana? Lakini na Lumola akasema kwamba nani, Lyenda akasema hizo details wanazo, wana mambo mengi sana ambayo wana details nyingi zinazohusisha masuala ya rushwa wamekuwa nazo na sasa hivi wanaendelea kuzipata.
Yeah.
Lakini Lumola anasema kwamba Lissu ni mwenyekiti wa kamati ya maadili, nikikosea nisahihishe, ni mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa nafasi yake kama mwenyekiti.
Yes. Kwa nafasi yake kama makamu mwenyekiti wa chama.
Kwa hiyo hata anapokuwa anatuhuma au anapozisikia yeye ana wajibu.
Wa chama.
Lakini Lyenda anasema kwamba kuna utaratibu wa hii kamati namna ya kufanya kazi inaposikia harufu au tetesi. Tukawa tumeishia hapo Lyenda, eh?
Hapo.
Lakini Lyenda alikuwa kuna kitu alikuwa anamalizia au Lumola kuna kitu tutaka kujibu?
Ilikuwa mimi nataka niseme jambo kidogo sana.
Ingawa mimi kulikuwa na swali hapo Lumola hapo hapo hatutoki hapo kwenye hiyo hiyo issue ya maadili. Nadhani labda kama una la kwako pia utajazia hapo. Maanake nyie kama team Mbowe, moja kati ya kitu ambacho nimekisikia umekizungumza hapa na nimeona kikiwa kinazungumzwa sana pia kwenye mitandao kwamba bwana Tundu Lissu kama mtu ambaye ni mwenye kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa kamati ya maadili, maana yake amefanya nini kwenye haya ambayo amekuwa akiyazungumza kama tuhuma kuelekea kwa mwenyekiti na watu wengine kwenye chama ambao wameshika hatamu ya uongozi. Sasa mimi nitaka kidogo niliflip swali langu. Niseme kwamba niulize kwamba kwenu nyie team Mbowe amuoni pia at the same time wakati mnahoji hilo kwamba kwa fact hiyo ya kwamba Lissu amekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, maana yake ni mtu credible. Yani anaaminika, anatakiwa kuaminika kwa tuhuma ambazo amekuwa akizitoa.
Tukitazama hii kitu kwa upande wa pili kwamba bwana huyu amekuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama, maana yake akinyanyuka akasema fulani amekuwa akifanya vitendo hivi aidha vya rushwa ama vitendo hivi ambavyo vipo kinyume na maadili, maana yake ni mtu ambaye ni credible kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa kwenye hiyo nafasi kwa muda mrefu.
Kwa mantiki yako ni kwamba unategemea kamati ifanye mambo yake baada ya kuwa
Sio tu ifanye sio aaminike.
Aaminike maana yake kwa
Yani wakati team Mbowe wanamcrush Tundu Lissu kwamba bwana wewe ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili umefanya nini, lakini pia hawaoni kama kumbe wanachama wanatakiwa kumwamini kwa tuhuma anazozitoa kwa sababu nafasi yake ni nafasi ambayo imekuwa ikimpa automatically inampa mazingira ya kupata taarifa sahihi.
Sasa nafikiri labda tuweke
Swali langu ni kwamba tuna kila sababu ya kumwamini Tundu Lissu kwa sababu ya nafasi yake, labda kama nalifupisha swali.
ya sawa, mtu hatakiwi kuaminika kwa sababu ya nafasi yake, anatakiwa aaminike kwa sababu ya matendo yake.
Ongeza sauti kidogo Lumola.
Nasema mtu hatakiwi kuaminika kwa sababu ya nafasi yake. Yaani kwa mfano kaka Masudi akiwa jaji, kwa sababu ni jaji tu ndo tumwamini? Hapana. Anaweza kuwa kuna majaji wengi tu hawatendi haki. Kwa hiyo mtu haaminiki kwa sababu ya kuwa ana nafasi fulani, isipokuwa matendo au anavyoitumia nafasi ile ndio ita justify anaaminika.
Ngoja Lumola. Lumola. Msingi wa swali langu ni kwamba kwa nafasi yake, maana yake ni kwamba amekuwa akipata taarifa sahihi. Yaani ni kama Lumola, tutoe mfano, sawa? Akija leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, natoa tu kama ni mfano tu, sio? Akasema kwa wastani kila siku labda Dar es Salaam wanakufa watu kutokana na matukio labda ya uhalifu, wanakufa watu 100, si ndio hivyo? Na mimi nikija nikasema kwa wastani kanda ya Dar es Salaam wanakufa watu 100, kwa nafasi tu, yani kitendo cha kwamba yule nafasi yake aliyopo automatically ana nafasi kubwa ya kuaminika na anatakiwa ikiwezekana kuaminika kwa sababu nafasi yake inampa hizo taarifa. That is the presumption.
Lakini sasa Siza, mimi kidogo mnanichanganya kwa sababu mimi nilikuwa nataka, maana najaribu kutafuta mfano wako unakokwenda napata tabu kidogo. Ndio maana nikamuuliza Lumola, watu wameshawahi kuchukuliwa hatua kwenye tuhuma za rushwa kupitia kamati hii?
ambapo alikwambia muulize Lyenda ambaye yuko upande wa Tundu Lissu.
Nimuulize Lissu. Hata lakini sio swala Lyenda kwa
Lakini kuna jambo
Ni swala
sababu nyinyi ni
lilijitokeza.
la
chama.
Kuna jambo lilijitokeza, ndio maana nikataka ili twende vizuri na huu mjadala.
kichama.
Kuna maneno ameyasema ndugu yangu Lyenda, maswala yanayohusu rushwa, si ndio? Asizungumze tu kwamba kuna hiki kinafanyika, kuna hiki, akiwa anaeleza procedure. Otherwise awe anarifaa kwenye mwongozo kwamba akisema jambo hili basi uwe anasema kitu awe ana uhakika, kwa sababu tunaongea ni mambo ambayo yamekidamage sana chama. Chama kimepata damage kubwa sana kupitia haya mambo. Sijui kama yeye anaweza kuwa kwenye position ya kufahamu. Hata wakati anaandika ile post yake, sijui kama alikuwa anaweza, yani mimi nikisema tu mimi na detail, hata sisi tuna taarifa nyingi sana kwa mambo ambayo yanaendelea kwenye kampeni za Mheshimiwa Lissu. Lakini kaka Masudi, una zile taarifa zingine unakuta hazijawa complete bado. Mtu labda anaongea jambo fulani, anaongea kitu fulani, anataja figure fulani, sawa, lakini bado kuna vitu hatujavipata kwa usahihi. Kwa mimi kwenda kwenye mitandao na kuanza kuvimention, manake sasa nataka kuleta kile ambacho ulikuwa unakisema wewe mwanzo. Ndio maana mimi nilikuwa nataka kama tunataka tuongelee masuala ya rushwa ndani ya chama, kwanza ajue chama kimeshaumia sana. Na akisema jambo la procedure basi ni vema akarifaa.
Ndio maana mimi
Asiwe anasema kwa kutoa kichwani, na kati haya ni masuala yanahusu miongozo ya chama.
sasa Lumola, ndio maana mimi mlipofika tu na mimi hili swala la kuhusu mmerogwa au mjarogwa mimi sijaanza nalo sasa hivi. Yaani nimekuwa nikijiuliza sana. Ndio maana nilipopata nafasi hii, bosi wangu Feti hapa alipowaleta ninyi, kwa sababu nakumbuka tulizungumza na Mheshimiwa Lissu nyumbani kwake kama upande wake tu mmoja, lakini yaliyoendelea baada ya pale imeendelea mambo mengi sana, mengi sana.
Sana.
Na ndio maana mimi nikasema nikipata nafasi hii niwaulize, mmerogwa?
Masud wakati
Umesikia? Unajua kwa nini nasema mmerogwa? Kwa sababu ukisikiliza kinachoendelea sasa hivi unakuja kugundua watu walikuwa wana mengi vifuani. Umeelewa?
Sahihi.
Ambayo mimi nilikuwa nategemea kuna vitu nyinyi mngevizungumza ndani. I'm telling you, tusingefika hapa.
Masud, mimi naomba niulize swali ambalo liko straightforward. Wakati bado unauliza swali lako la Merogwa.
Yes.
Lumola kwenye maana kama team Mbowe, mnaamini kwamba hizi tuhuma ambazo zinatoka kwa team Lissu ni za uzushi? Kuna taarifa za kupika ambazo ni za uongo?
Kwani ni ngapi? Lazima pia tuzijue ni ngapi.
Kwa maana ya baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa tukizisikia, labda mimi nitataja ambazo nimezisikia za haraka haraka, issue ya kuhongwa ambayo mmekuwa mkiitaja, sio ya Abduli, fedha kuingia kwenye
Yaani fedha kuingia kwenye chaguzi zao. Maana issue pia kubwa ni chaguzi za ndani ya Chadema.
kuna hilo la chaguzi, kuna sijui za fedha kutoka nje, kuna swala la fedha za ufujaji wa fedha za chama.
Mwanzo ufujaji wa fedha za chama, yes.
Hizo ndo ambazo of course tumekuwa tukiziona na kuzisikia kupitia media mbalimbali. Mnaamini ni vitu ambavyo vimekuwa vikitengenezwa?
Kwanza kuna kitu ulikisema mwanzo, mwenyekiti kama mwenyekiti hajawahi kupewa tuhuma yoyote na Mheshimiwa Tundu Lissu. Nafikiri hiyo tuiweke sawa, si ndio? Hakuna sehemu Mheshimiwa Lissu amewahi kutoa tuhuma zinazohusu masuala ya rushwa direct, yes.
Moja kwa moja kwa mwenyekiti.
Unafikiri ni kwa nini?
Kwa sababu hazipo.
Sio kwa sababu Lissu ni mwanasheria, yani yani yuko ana play smart.
Ana play smart.
Kwanza kuhusu kuplay smart sina shaka na hilo, ndio maana nimesema mwanzo alipozungumza yeye Iringa na alichokuja kuandika Lyenda, Lissu alikuwa anajua implication kama angeenda kwenye figure. Lakini Lyenda nadhani wakati ana type alikuwa hajui implication ya alichokuwa anakitype. Sawa?
Si za muulize Lyenda alikuwa hajui.
Sasa
Ngoja kwanza kidogo.
Ipo hivi, mimi napata tabu sana na hawa vijana wanaomtetea Mheshimiwa Mbowe. Wananipa wakati mgumu kweli kweli. Jambo la kwanza wananipa wakati mgumu. Ukizungumza jambo linalohusu Mheshimiwa Mbowe na timu yake, wenyewe wanaona hilo jambo wewe umekisema chama. Lazima wakubali kutofautisha. Mbowe ni mgombea kama Lissu. Nikizungumza jambo kurusha kwa upande wa Mbowe, sirushi kwa chama, narusha kwa timu Mbowe. Sasa wenyewe ukikaa ukiwasikiliza unaona mna nani, unazungumza vitu ambavyo vina nani, unakichafua chama, unakiweka chama wakati sio chama. Nazungumzia timu Mbowe. Sasa wenzetu wanaona wao ambao wako kwenye timu Mbowe ndio wamesimama na chama. Sisi ambao tupo timu Lissu hatusimami na chama. Hiyo mentality kwanza inatakiwa itoke. Sisi wote ni wa chama kimoja. Nikikosoa namkosoa Mbowe na timu yake, na yeye akinikosoa ananikosoa mimi na anaikosoa timu Lissu.
Lyenda, mliwahi kuwa hivyo nyuma?
Wote tupo kwenye taasisi moja.
naomba hapo kidogo kaka Masudi.
Nyuma hatuko.
Yani nyuma mliwahi kutengeneza utamaduni huo wa watu kuwajua hivyo?
Hapana. Hapana, hii naweza nikasema ndio mara ya kwanza, na ndio maana swali lako la kwanza lilivyoanza kulijibu nilisema huu uchaguzi hatukupaswa kuwa hivi.
Maana si sawa.
Si sawa, kwa sababu hii ni miamba miwili ina nguvu kubwa, kila mmoja na wafuasi wengi huko nyuma. Kilichotakiwa, na kuna jitihada zilifanyika, hawa wawili wasifike hapa tulipofika,
Ikawaje?
kwamba mmoja wao asingegombea, abakie mmoja. Kuna watu waliwaita hawa watu
Walimwambia nani asigombee? Ilitakiwa nani asigombee?
nafika huko. Na hiki kitu ninachotaka kukisema ni propaganda imekuwa inapikwa kwenye timu ya Mbowe kwamba Lissu anataka vyote viwili, uraisi na anautaka wenyekiti wa chama. Sasa kabla tujafika hapa, kuna watu wenye mapenzi mema na Chadema waliita hii miamba miwili, walijifungia siku tatu nao. Jamani, huko mnakoenda mtakipasua chama. Hebu fikirianeni, mmoja wapo asigombee. Tundu Lissu na Mbowe wakaulizwa, kuna ishu mbili za uraisi na wenyekiti wa chama. Kwa nini msikubaliane nani awe mwenyekiti, nani aje kugombea urais, ili mvuke salama hapa, msije mkawapasua watu wenu.
Nani agombea?
Ikawaje?
Tundu Lissu akasema mimi nahitaji kuwa mwenyekiti wa chama, nikijenge hiki chama, niendeleze mapambano, nikijenge chama vizuri, nirudishe credibility. Mbowe gombea mwenyekiti mwakani. Mwenyekiti akakataa urais mwakani.
Urahisi.
Ukishasema nirejeshe credibility, maana yake credibility imepotea.
Imepungua kwa kiwango kikubwa na mifano ipo.
Na hapo unamwambia mwenyekiti ambaye ndio amekalia kiti.
Ndio
Nataka uvae kiatu cha mwenyekiti akiambiwa hivyo.
nasema hivi, nakupa mifano, subiri, subiri, subiri.
Kaka Masudi, kabla ya huko naweza kuchop in?
Nakupa mifano. Mara ya mwisho tulivyoitisha maandamano, alikamatwa Mheshimiwa Mbowe na binti yake nadhani. Mwitikio wa maandamano haukuwa mzuri.
Okay.
Chadema kwa ukubwa wake, kwa nini tunaitisha maandamano watu hawarespondi?
Tunamlaumu Mbowe kwenye hilo?
Tunaweza tusimlaumu Mbowe peke yake.
Kwani Lissu si makamu mwenyekiti pia?
Ndiyo, ni makamu mwenyekiti. Na mimi nilikuwepo kwenye kamati iliyokuwa inaratibu yale maandamano.
Okay.
Kuna njia nilishauri, hizi njia sio sahihi za kufanya haya maandamano yafanikiwe. Tulishazijaribu njia hizi, tulifeli. Kwa nini mwenyekiti tusiende njia nyingine? Bahati mbaya tukaona tufanye utaratibu ule ule ambao haukuwahi kutuletea matunda, tukaamua twende nao tena, na ukatuletea matokeo yale yale ya kufeli.
Haya. Kwa sababu ya time hapa tutaomba break ya dakika 10-15 kwa ajili ya news.
Tutarejea, lakini la msingi ni ile kwamba mmerogwa.
Tutarudi baada ya news, na wewe unaweza kushiriki na sisi kwa kupiga simu, kutuma voice note kupitia namba 0759. Bado ni cha moto ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku ni Tundu Antipas Lissu, kule ni Freeman Aikael Mbowe. Nani kiti hicho kitamhusu? Ni mvutano mzito baina ya timu hizi mbili. Kila upande unajinasibu kwa namna yake, ahadi nono dhidi ya wanachama na wafuasi wa chama hicho, ahadi za kuitoa Chadema hatua moja kwenda zaidi ya hapo, nani kukalia iko kiti. Shauku ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ni kuziona mamlaka zinazosimamia uchaguzi wa chama hicho zikitenda haki ili ipatikane safu bora yenye sifa na inayokubalika kuongoza, lakini pia anasema bado ana nguvu na kupambana, hajachoka. Makamu mwenyekiti wa chama Bara Tundu Lissu yeye anasema sio ajabu kuwania mwenyekiti wa chama hicho na hana wasiwasi kupambana na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, lakini pia anasema hana mpango wa kukihama chama hicho alichokijenga kwa jasho na damu. Viongozi hawa tayari wamezalisha timu mbili ambazo kila upande unasimama na yule ambaye wanamwamini kuwa atakiimarisha zaidi chama hicho cha Chadema.
Ungeongezea timu mbili ambazo kila kadri siku zinavyokwenda zinaendelea kunona hizo timu.
Leo kwenye PB tumezikutanisha timu mbili. Sasa hivi ziko nne, si ndio? Lakini hapa tuna timu mbili, Lissu pamoja, timu Lissu pamoja na timu Mbowe.
Ingawa wagombea wenyekiti kwa ujumla wake wapo wanne.
Ehe, ndio.
Sema of course miamba ndio hiyo miwili.
Ehe, Gerva Lyenda yeye ni kutoka timu Lissu, alikuwa mtiania wenyekiti Chadema kanda ya Pwani. Lumola uligombea?
Niligombea. Yes.
Uligombea. Lumola Steve kutoka timu Mbowe alikuwa mgombea jimbo la Bukene. Tulikuwa tumeishia wapi pale?
Lumola kuna alikuwa analiletea, twende moja kwa moja.
Kuna jambo Lumola alikuwa analizungumza.
Naam, asante. Nilitaka ni clarify baadhi ya maneno aliyosema ndugu yangu Lyenda, kwamba alisema sisi watu ambao tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe tunakuwa tunadhani tuna haki zaidi, lakini ukimsikiliza vizuri Lyenda, watu wanaomuunga mkono Mheshimiwa Lissu wao ndio wamejipa haki zaidi kuliko sisi ambao tunamuunga Mheshimiwa Mbowe. Nitaeleza kidogo. Na ninaposema kwamba unapowakashifu viongozi au unapotoa maneno mabaya unakidameji chama, kwa sababu chama ni nini? Chama kwanza ni viongozi. Chama kwanza ni wanachama, lakini chama pia ni viongozi wa chama. Na ndio maana mimi huwezi ukanisikia mahali popote pale ninamzungumza vibaya Mheshimiwa Lissu eti kwa sababu kagombea. Kuna kitu amekisema Lyenda, ni moja ya vitu ambavyo vinamdisqualify Mheshimiwa Lissu. Amesema kwamba Mheshimiwa Lissu aliitwa na Mheshimiwa Mbowe. Waliitwa wapi? Waliitwa na nani? Waliitwa lini? Akaeleza kwamba wajadiliane kuhusu kuachiana nafasi za uongozi. Nafasi za uongozi kwenye Chadema zinatolewa kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Ibara ya 5 ibara ndogo ya 2 ya katiba ya Chadema inazungumzia kuhusu haki za wanachama. Chama ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 6, iweje haki ya kugombea kwenye nafasi ya uwenyekiti ifanywe kuwa ni ya watu wawili au ya mmoja, kwamba Mbowe amwachie Mheshimiwa Lissu, ikiwa chama chetu ni chama cha demokrasia? Kwa hiyo Nataka tuelewane. Mheshimiwa Lissu ana haki kama ambavyo wanachama wengine wana haki kugombea, na Mheshimiwa Mbowe ana haki. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu wa chama wa taifa wao ndio watakaofanya maamuzi. Kama alichokuwa nakisema ndugu yangu Lyenda, kama kipo na kama ni kweli, sijui hao ni kina nani ambao wana mamlaka ya kuamua haki za wanachama. Sasa kwa sababu yeye ndo kawataja, anaweza akatufafanulia hapa ni kina nani hao ambao anadai kwa madai yake walimuita mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe na makamu Mheshimiwa Lissu na kupanga wagombee nini na wasigombee nini, ikiwa wao ni wanachama na wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya 2 ya katiba ya chama. Kwa hiyo nilikuwa natamani wasijipe ile kwamba Lissu aachiwe, hapana, au Mbowe atengeneze mrithi. Kwa nini atengeneze mrithi?
Lumola.
Lyenda, mimi nimekukatisha. Kuna kitu unataka kumalizia?
Namalizia tu
Malizia.
Okay.
kwa sababu walikuwa wameongea vitu vingi, na kingine ambacho nilikisema mwanzo, Mheshimiwa Lissu amekuwa kiongozi mwandamizi wa chama na nafasi ambayo ameshika mwishoni ambayo mpaka sasa hivi anayo. Ndugu yangu hapa alisema alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kimsingi mpaka sasa hivi Mheshimiwa Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama, na kwa sababu hiyo ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama.
Bado ni mwenyekiti wa kamati ya maadili.
Hivi ile ni position ya makamu mwenyekiti wa chama, sio jina la mtu.
Yani ukishakuwa naam, hiyo
Ukishakuwa makamu mwenyekiti wa chama
Yaani ukisha kuwa makamu mwenyekiti automatically unakuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili.
by default, yes, wewe ndo mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kwenye kama ni makamu wa taifa, manake kwenye ngazi ya taifa yeye ndo anakuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili.
Okay. Okay.
Moja ya watu ambao wanamfanyia kampeni Mheshimiwa Lissu ni rafiki yangu Gwamaka. Gwamaka ana tuhuma ambazo zipo kwenye public domain, ni voice note ya kueleza namna ambavyo alikuwa anang'oa vipuli kwenye magari ya chama. Magari ya chama. Sasa unaweza ukafikiria sawa kwamba mtu ambaye naomba nimalizie.
Malizia.
Malizia.
Mtu ambaye anakwenda kuviuza kwa bei ya kutupa,
Kwamba anang'oa vipuli anakwenda kuviuza au alikuwa anafanya?
Yani sasa ngoja kwanza.
Uzuri Gwamaka tunaye hapa.
sawa,
Kashfa mpya imeibuka.
Ngoja kwanza amalizie.
Lumola malizia.
Hapo magazeti ndio yanaandika mapya yaibuka.
Malizia alafu kuna kitu nataka niongee.
sawa. Sasa kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama anaombewa kura na mtu ambaye alitakiwa, sisi katiba yetu ya chama imeenda mbali kwenye masharti, ukisoma masharti kwenye mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Ndio maana mimi ninapoongelea rushwa naongelea kwa ukali sana. Rushwa sisi hatuwezi kusema tu tunakemea. Sisi sio kanisa wala msikiti. Sisi ni chama ambacho umma unakitazama na kinataka kiunde serikali. Lazima tumwajibishe mtu ambaye amejihusisha na masuala ya rushwa au ubadhirifu kwa namna yoyote ile.
Aliwajibishwa.
Sasa ndo anasema sasa huyo bwana Gwamaka si yuko hapa,
Gwamaka aliwajibishwa ama kuwajibishwa kwa mujibu wa taratibu za chama chenu?
hakuwajibishwa.
Kwa nini? Maana yake huo ni ushahidi wa kwamba chama chenu kina udhaifu kwenye kushughulikia maadili
Kwenye masuala ya maadili.
Sasa ni ushahidi kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama hakutimiza wajibu wake
ya watu wake.
Kamati ilizungumza.
ipasavyo.
Maana ulizungumza ukasema kuna committee inaitwa nini? Technical committee.
Technical committees.
Technical committee wao wakichakata ndio kwenda kwa mwenyekiti.
Ndo nasemaje? Hoja hapa ni kwamba kuna mtu ana hiyo position, watu ambao walitakiwa wawajibishe leo ndo wanaomuombea kura.
Sasa Lumola, ngoja nikwambie ni kitu kimoja na Lyenda. Unajua kwa nini mimi nimeanza na neno mmerogwa? Nimeanza na neno mmerogwa kuuliza hilo swali kwa sababu tunapokuwa katika mazingira ya hizi nchi zetu, si ndio? Kuna checks and balance, sijui kuna watchdogs, sijui kuna whistleblowers, maneno ya Kiingereza, lakini yote yanayoashiria kwamba mtu mmoja haachwi peke yake akafanya mambo anavyotaka. Lazima kuwe kuna watu. Na kwa miaka mingi sana Lyenda na Lumola, vyama vya upinzani vimekuwa vikisaidia sana, yani hata kupunguza kasi ya watu ambao wamekuwa wakidhani wako pale kama kufanya wanavyotaka wao. Umeelewa?
Pamoja na udhaifu tuliokuwa nao binadamu yote anayo, lakini tumeshuhudia kwa miaka mingi sana katika bunge letu namna ambavyo tumekuwa tukisaidia, yani wawakilishi wamekuwa wakisaidia hasa kutoka kwenye kambi ya upinzani. Hapo unawataja wote, unamtaja Mbowe, unamtaja Lissu, kina Zitto Kabwe na wengine wote hawa.
Definitely. Sahi.
Umeelewa?
Sahi.
Na of course kwa namna ambavyo mlijitengeneza mpaka watu wanaona kabisa yani kama nyinyi hamkosei, nyinyi hamna makosa. Unanielewa? Hiyo mliitengeneza. Sasa kuna hichi kinachoendelea sasa hivi ni kizuri, lakini pia ni kibaya kwa wakati huo. Kwa sababu maana yake ni kwamba tunauona upande wa pili wa binadamu ambalo sio kosa. Nani hakosei? Watu wanakosea. Lakini kwa picha kubwa, unajua kwa nini baba huwa anaonekana ni Franco Nero au Schwarzenegger? Baba hafeli, unajua eh? Yaani unakwamba sio kwamba hana kitu, lakini mtoto anaamini mzee hichi kikadi chake kwenye mashine yote akiingiza anatoa hela. Yaani mimi nikiona huyu mshua mimi nalindwa. Umeona? Ndio maana unaona mimi sifurahi akiitwa huyu anafunguka. Na binadamu alivyo ni kwamba nyinyi wawili mkiwa mnafahamiana madhaifu yenu. Lyenda akitoa dhaifu lako moja, wewe unatafuta la juu yake.
Lakini Masudi si ndio siasa?
Subiri kwanza. Sawa.
Yaani ndio siasa. Mimi sijaona Masudi, kwa umri wako nitajie uchaguzi ambao umeuona ama kampeni ambazo umeziona ambazo watu hawatupiani vijembe.
Ndio siasa, lakini Siza, ngoja nisikilize. Nisikilize Siza. Lakini tuna watazamaji wanauelewa huo. Yaani maana yangu ni kwamba tunatazamwa na watu wa namna gani?
Yep.
Umeona? Lakini issue kubwa hapa ni kwamba sawa, tunaweza kuvuka tukawa kitu kimoja.
Yaani mimi issue yangu ni hapo.
Lyenda.
Mimi nadhani issue inatakiwa kuwa hiyo.
Ndio mantiki ya kwa sababu kuna sehemu nyingine Siza, sikiza nikwambie, kuna mazingira ambayo kuna sehemu kuna vitu unavifunika ili mambo yaende sawa.
Wakiweza kuvuka fresh. Hakuna lakini KP hakuna kampeni watu watupiani vijembe. Mimi sijawahi kuiona duniani.
Sikiliza Siza, wakati nilifanya interview na marehemu Seif Sharif Hamad, na nikafanya interview na Mzee Lipumba.
Kampeni ya kweli.
Na wakati Mzee Lipumba alitoka CUF akataka kurudi, katika vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza na Mzee Seif Sharif Hamad, alisema Masudi huyu anataka kurudi, lakini huyu aliondoka katika wakati ambao ulikuwa ni wakati mgumu kwetu. Yaani tunakwenda kwenye uchaguzi, sawa, alafu yeye anataka kutoka. Tukamwambia subiri uchaguzi ufanye nini? Upite. Kwa sababu gani? Sisi tuna power. Unajua, unazungumzia Seif Zanzibar, unamzungumzia Lipumba bara kwa nguvu alizokuwa nazo. Maana yake ni kwamba ndio kuna matatizo, lakini unasema hapa hebu tufutike. Ni kama nikakupa mfano wa watoto wanaanza mitihani ya kidato aidha cha sita au darasa la saba, sawa, alafu mshua au bibia anataka kutoka ndani ya nyumba, na unajua kabisa hii watoto wakisikia itawavuruga, hawatofanya vizuri kwenye mtihani.
Kwamba vumilia vumilia wamalize mitihani tuendelee na sekeseke letu.
Uvumilie tu, tumalize watoto mitihani, alafu baadaye wewe utoke.
Lakini sasa KP, kusema ule ukweli, mimi ukiniuliza hii ndo demokrasia
Maana issue yangu ni kwamba Lyenda mnaweza, tunao uwezo wa kurudi kukaa sawa kwa hii michubuano.
baada ya uchaguzi.
Sawa, nilitaka nizungumze kidogo. Lumola anapotosha.
Naona mambo hayo.
Lumola anafanyaje? Anapotosha.
Wewe una kibao kile cha hili limeniliza sana.
Ipo hivi. Ipo hivi. Unless hajui. Na nitasikitika sana kama timu Mbowe imemtuma hapa kuongea vitu ambavyo havijui. Kamati ya maadili ambaye mwenyekiti ni Tundu Lissu, kamati ile kabla haijalijadili jambo ni lazima iletewe.
Na nani? Mwongozo gani?
Nisikilize, sikiliza, sikiliza.
Soma kifungu basi.
Nisikilize, nisikilize. Twende taratibu. Mimi silimsikiliza, amemaliza, si ndio? Si ndio mheshimiwa? Naomba mnilinde.
Twende.
Jambo lazima lipikwe secretariat. Kama kuna tuhuma au jambo lolote linaanza secretariat. Secretariat ndio wanaandaa ajenda za kamati kuu. Jambo likitoka secretariat baada ya wao kulijadili wakaona hii ni ajenda inapaswa ijadiliwe na kamati kuu kwa ajili ya maamuzi, inaipeleka kamati kuu. Kamati kuu inapokaa inakuwa na hizo ajenda kwamba kuna ajenda ya tuhuma za rushwa.
Hiyo ni ilivyo au inavyotakiwa kuwa.
Ndivyo ilivyo. Kamati kuu kama kamati ni lazima iwe na ajenda ya kuzijadili. Kamati kuu ili ikae, hizo ajenda lazima ziandaliwe na secretariat ya chama. Kwa maana hiyo jambo linaanzia secretariat, inaandaliwa ajenda, Ajenda inapelekwa kamati kuu.
Sasa
Ikishajadiliwa sema jambo hili la kimaadili, wanaielekeza kamati ya maadili, kaeni mlijadili jambo hili. Si mnanielewa? Kwa hiyo kamati ya maadili haiwezi kakaa bila kuletewa kazi ya kufanya. Kwa hiyo anachosema huyu sasa ni kutueleza kwamba sekretari yetu ya chama ni dhaifu. Kama imeliona jambo, kwa nini halijajadili kuifanya iwe ajenda, ipeleke kamati kuu ili ipelekwe kwenye kamati ya maadili ambayo Tundu Lissu ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya maadili.
Ngoja nikuulize, wewe upo timu Tundu Lissu na unakubali kwamba Tundu Lissu ni mwenyekiti wa kamati ya maadili.
Ndio. Ndio.
Na yeye pia amekuwa kuna issue za kizisema kwenye public, kwenye umma ambazo zinahusu masuala ya kimaadili kwa viongozi mbalimbali wa chama na chama kwa sehemu kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio.
Mnapozungumza naye hivi vitu amekuwa amefanya kazi ya kuviwasilisha kwenye vikao rasmi vya chama, especially kamati kuu. Na kamati kuu na viongozi wengine wamekuwa wakirespondi vipi?
Ndio maana Mheshimiwa Tundu Lissu katika vipaumbele vyake vitano akasema kuna ulazima wa kuifumua secretariat na kuisuka upya. Kwa nini? Anapata picha kuna mambo yanatakiwa yafanyike secretariat, lakini haichukui hatua, hayafanyii kazi. Ndio maana anataka aimarishe. Sasa ukiunganisha dots, unaona vitu kama hivi anavyozungumza Lumola kwamba Lissu ameona kuna rushwa na amezungumza kuna rushwa. Secretariat haitake action ya kutengeneza hiyo agenda ipeleke kamati kuu ili wailete kwenye meza yake, yeye aijadili sasa. Ndio maana anasema hivi, secretariat yetu ni lazima ifumuliwe, iimarishwe. Tukija anazungumza issue si ya nani, Gwamaka si na kashfa za
Kaka Masudi, hapo hapo kwanza.
na bahati nzuri na bahati nzuri mlimuuliza swali zuri.
Ngoja kwanza ajibie ambacho ulikuwa umekizungumza.
Hapo hapo kwanza. Hapo hapo kwanza nani Lyenda. Kwenye top summit ya chama inaundwa na viongozi 6. Mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti Tanganyika, makamu mwenyekiti Zanzibar, katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu wa chama Tanganyika, naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Makamu mwenyekiti wa chama is the most second powerful man kwenye chama kwa nafasi yake. Na katibu mkuu wa chama ambaye ndio mwenyekiti wa hiyo secretariat ambayo anaiongelea hapa Lyenda, makamu anaweza kumwagiza kazi katibu mkuu. Maswala ya rushwa ni maswala serious, yanaweza kakiua chama. Mimi ni makamu mwenyekiti na nasimamia maadili.
Ninaomba taarifa yake iwe fupi.
Sawa, nasimamia maadili.
Naona
Kuna jambo naona linakwenda kukimaliza chama na ni kazi yangu mimi na anayetakiwa kufanya mimi niko juu yake kikatiba. Sawa. Kwa nini mimi sichukui hatua? Ndio hoja yangu mimi imekaa hapo.
Haya, kwa msingi wa maelezo hayo hayo Lumola, sawa eh? Kuna mambo mawili hapa.
No.
Sawa. Kwanza, unakiri kwamba ndani ya chama kuna rushwa? Yes or no?
Ili nikiri kuna rushwa lazima ithibitike. Na inathibitikaje? Lazima zile taratibu sasa, wale wanaotuhumiwa na rushwa, si ndio? Wanatakiwa kwanza uchunguzi ufanyike, waitwe wahojiwe, sawa? Kama kuna vielelezo vitolewe vya kuwabana kwamba nyinyi mnaona hiki na hiki na hiki, sawa? Wapate ile haki yao, tunasema natural justice, wasikilizwe, si ndio?
Kwa mtazamo wako
Baada ya hapo sasa mimi sitakiwi kujibu ule ushahidi ambao kamati nzima imejiridhisha yenyewe ndio itasema sasa ipo au haipo.
kwenye okay, najua time ya feti
So, tofauti na hivyo inakuwa ni rumors
yes, tutajua
Tunarudi.
ambazo
time ya feti, lakini swali langu litakalofuatia ni kujua kama kuna mchakato wowote ama kuna jambo lolote lilishafanyika likapita kwenye utaratibu unaofafanua na likathibitishwa kwamba kumekuwa na vitendo vya rushwa.
Tunarudi.
yes, ndo anasema kuna ombwe la uongozi
Yes or no? Iliwahi kutokea ama hapana?
ambalo limeshindwa kutusaidia kutufikisha huko. Sawa, ndio maana nimetaja mfano, kuna ndugu yangu mmoja Bwana Gwamaka, sawa, iko voice note anaeleza namna ambavyo anachomoa vipuri vya magari ya chama na kwenda kuuza kwa bei za kutupa.
Kwa hiyo wewe unachosema Lumola, kama nimekuelewa vizuri, unachosema
Lakini mpaka sasa hivi yeye ndo ni sehemu ya wanaomkampeni mtu kuja kuwa mwenyekiti wa chama taifa.
Yaani Siza.
Yaani unaweza ukaimagine lile ombwe ni kubwa kiasi gani?
Haya, tutamlinda Lyenda. Tutamlinda Lyenda, lakini haya hayakuwezekanika kuongelewa ndani.
Power.